Na mtazamaji, wakazi wengi mjini Mombasa wanaopenda mapochopocho ya pwani wamelazimika kutafuta njia mbadala kujipatia kiamsha kinywa na hata chamcha kutokana na kufungwa kwa baadhi ya hoteli nyingi kipindi hiki cha Ramadhan, hoteli ambazo zilikuwa tegemeo kwao. Kama anavyotueleza mwanahabari wetu Fatma Bugu, huku Ramadhan ikiingia siku yake ya tatu, wakazi wanataabika kujipatia vyakula wakati wa mchana.
Ni dhahiri katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kuna kuwa na mabadiliko mengi katika mfumo wa maisha, suala la kula mchana likiwa gumzo mtaani, hasa katika mazingira yenye watu wa imani tofauti, mathalan mtaani, shuleni au hata kazini. Sio wote wanaofunga.
Biashara tunafungua muda wa saa 8, lakini huanga ni take away peke yake tu.
Saa zingine inaweza kuwa unaweza fungua lakini hakuna kazi na gharama inakuwa nyingi, so itabidi ufungue masaa ambayo unaweza at least unaweza profit something.
Katika pitapita zetu, baadhi ya hoteli tajika jijini Mombasa kama Barka, Cafe Point, Kizingo Barbecue na Tarbush zote zimefungwa mchana. Baadhi ya wasiofunga wanataabika kutafuta vyakula, hasa wanaofanya kazi ndani mwa jiji la Mombasa.
Sasa kama saa hii nimezunguka all the way hivi hadi nikawa nasema wacha niende Liwaza kutafuta chakula.
Chakula zingine tunapeleka kwa maofisi, hatuingizi chakula maana ofisi mingi ni za Waislamu.
Mgahawa huu ni miongoni mwa ile chache ambayo imefunguliwa kipindi hiki, ila licha ongezeko la wateja, biashara kwao imeshuka mno.
Wengine walikuwa wananunuliwa chakula hapa na kampuni imesimamisha mpaka mwisho wa mwezi.
Wa take advantage na hii situation, wahakikishe kwamba wanapika chakula ya kutosha.
Baadhi ya wafanyabiashara wengine kama Salim Bajber anasema huu ni msimu wa mavuno.
Matarajio yako mazuri na lengo na madhumuni kuweka mzigo ni kufanya vizuri katika mwaka huu.
Biashara ziko chini sana, lakini kwa neema Ramadhan ndo kila mtu amejipanga. Huu mwezi wa Ramadhan una kheri sana.
Fatma Bugu, NTV kutoka kaunti ya Mombasa.
Na kwa taarifa hiyo yake.